Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
ninaombea watazamaji wote
I pray for our viewers all over the world,
waliokuwa nasi kuanzia mwanzo wa ibada mpaka sasa.
those who have been following us since the beginning of this service.
Baba, naachilia nguvu ya Mungu ndani yao.
I release the power of God in them.
Aliyepokea uponyaji apone jumla.
The one who has received healing, may you be healed.
Aliyepokea kufunguliwa afunguliwe jumla.
If you have been delivered, to be delivered fully.
Aliyepokea ushuhuda ashuhudie jumla.
If you have received a testimony,
Kuanzia mwanzo wa ibada, kila aliyepokea apokee jumla kwa jina la Yesu.
since the beginning of the service, receive in fulfillment.
Natabiri uponyaji kwao kwa jina la Yesu.
I prophesy healing in the name of Jesus.
Natabiri uponyaji kwao kwa jina la Yesu.
I prophesy healing in the name of Jesus Christ.
Natabiri uponyaji kwao kwa jina la Yesu.
I prophesy healing in the name of Jesus Christ.
Natabiri kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu.
I prophesy deliverance in the name of Jesus Christ.
Wiki hii ikapate kuwa wiki ya baraka.
Let this week be a week of blessing.
Wiki hii ikapate kuwa wiki ya mafanikio.
Let it be a week of prosperity.
Wiki hii ikapate kuwa wiki ya ushindi.
Let it be a week of victory.
Na kila walifanyalo likafanikiwe.
Whatever you do, let it be successful.
Wewe uliyenifuatilia kwa njia ya mtandao na kuambia, wiki hii unaenda kushuhudia.
The one who has been following us through social media, this week you are going to testify.
Wiki hii unaenda kushuhudia.
This week you are going to testify.
Wiki hii unaenda kushuhudia.
You are going to testify.
Wiki hii unaenda kushuhudia.
You are going to testify.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na ukipata ushuhuda, tuandikie ushuhuda wako.
When you receive the testimony, write to us your testimony.
Amen.
Amen.
Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself with the blood of Jesus.
Hallelujah. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu tena. Wangapi wamebarikiwa na ibada hii? Wangapi wamebarikiwa na ibada hii? Hii ni introduction ya family deliverance by the blood of Jesus Christ. Hii ni introduction ya ukombozi wa familia kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Unajua niwasaidie. Huu sio wakati wa kujivuta kanisani. Sio wakati wa kuwa busy na mambo ya dunia kuliko kanisa. Njoo kanisani, ombea familia yako. Na leo nimeambiwa mmekuja na mchanga, tuombeni, unyunyize maji, mkamwage nyumbani, corona isiingie. Imani ndio inafanya kazi. Na ukiamini, huo udongo sio tu kuzuia. Kuna mtu nimeambiwa mtoto wake kadondoka. Ukishaombea huo udongo, kakoroge atainuka. Wengi wamenicheka kwenye mitandao. Wewe, huyu nabii ni nani? Ni ujanja ujanja wa kuvuta watu. Sasa kama ni kuvuta watu ni mimi, mbona hawamo kanisani watu? Anasema eti yeye ndo ana upako wa corona. Ni ujanja, wametukana huko, mimi nawaangalia tu. Siku moja watatafuta pa kuingia, hawataona mlango wa kanisa. Wewe usibedhe kitu chochote. Wewe kama uamini kaa kimya. Amina. Haleluya. Haleluya. Chukua sadaka yako sasa ya fungu la 10. Kuna watu hawana vitabu vya fungu la 10. Kila mmoja aliyejisajili ni vyema uwe na kitabu cha fungu la 10. Kitabu cha fungu la 10. Wangapi?